Yaani una tahaya mwanaume wewe. La! Ndio mambo yako ya kuwafanya na watoto wadogo, nasikia burudani mwenyewe kwa nafsi yako. Eh. Haya, naomba mimi hela ya mchezo.
Mimi hela sina hapa. Hapa hela sina ni nimewapa kule watoto wamenunua pipi hapa. Hapa hela sina. Mpaka baadaye.
Wewe. Nimekuona unatoa hela hapa afu niambia hapa hela una. Naomba hela, usinitanie.
Hapa zai mimi hela sina hapa. Kia Mungu nakwambia hela hapa sina. Mamangu mwanamke hela hapa sina. Baadaye ndo nitakupa nayo.
Umeondoka pale asubuhi nimekuambia saa 12 naitaka pesa. Na ukaniahidi kwamba utaniletea.
Ndio.
Saa hizi unakuja kunipa ahadi hela huna, aliyakuwa unawapa wanawake wengine hela. Unaniona mimi chizi, si ndio eh? Sasa wewe nahisi unijui afu umenisahau. Naomba hela.
Sina hela mzai. Watu wamechukua. Sina hela pale mamake babake sasa mamake mdogo shangazi yake mamake mkubwa mjomba wake. Yule binamu kinyama cha binamu yangu yule. Zai. Mbasha kwa mengi rafiki yangu.
Unanipa hela unipi?
Mimi sina hela zai. Mimi baadaye ndo tutakuwa na hela hapa sina.
Una hela eh?
Zai. Mimi sasa mbona hivyo? Mbona kama hivyo sasa zai?
Hii baba, naenda kuweka bondi.
Rafiki yangu.
Sasa sikia nikwambie. Si hela una? Umeona hii simu? Naenda kuitia bondi nichukue hela nikalipe mchezo.
Sasa simu yangu endaje kuweka bondi sasa simu yangu sasa?
Si una hela? Sasa kama una hela nikusaidieje? Na wewe hela una? Kuna vya bure sasa hivi? Nakuuliza kuna cha bure sasa hivi?
Unanikosea. Unanikosea bwana Zai.
Pole baba. Kama ndo mawasiliano, kama Ubungo, kama Shekilango, kama wapi utajua wewe. Ila unaona hii simu? Sio 15,000 tena. Nataka hela hizi
Hela tatu.
30,000. Upo. Baba, ukija kwangu na ninakupa masaa 3 utakuwa umeiuza iko 15,000.
Zai. Lakini Zai mbona mambo ya kinyonge unyonge sana mbona mbabe mbabe kwenu wewe? Yaani mbabe kuliko hata Dula. Yaani hata Dula mbabe, yaani mbabe. Ah, simu yangu unaenda nayo wapi? Hiyo simu kwanza hapo haipigi wala haina chochote, haiwaki hiyo. Ilo bosheni tunalichukua kwa dadala nalitoa linawaka bure bure tunaona mimi na smartphone. Haya sasa wewe unaondoka nalo. Mimi mwenzako nitawasiliana na nini sasa? Ya kinyonge yule kachukua simu yangu yule mwanamke eti anachukua simu anazama mifukoni na mimi kama nikaze. Baridi tu. Poa.
Baby, nakupenda sana
Kweli unanipenda?
kweli, yani nimekuota jana. Basi mke wangu akanishtua, "Hey, unamuota nani?" Kaambia namtaja kama Aisha. Aisha nani? Kaambia unajua ndoto tu hizi mke wangu, unajua tunapofanya fanya mabiashara huko tunakaa na wanawake tofauti tofauti, lakini jana nimekuota wewe mke wangu, mpenzi wangu, nakupenda sana
Kweli unanipenda?
yani ya kweli kabisa. Yani Aisha, umenipa nini mimi?
Nikupe nini kawaida tu.
Mtu mzima kama mimi jamani, mtoto jicho zuri kama hilo, kidevu, yani yani mpaka nashindwa kusema yani.
Usijali. Kuhusu hilo tu, ondoa shaka.
Ndio.
Hapa mwana ndo kwenyewe.
Ha?
Umefika. Basi unajua tena sio watoto 2000 hatuna baya.
Sikiliza, Bakhresa unamjua?
Namsikia.
Unamsikia? Basi mimi ndo bosi wake kweli.
Kweli, unidanganya.
Unaona kitambi ha? Yani usijali, hili tambi la hela hili nataka ulilele tambi hili ha?
Wewe bora unanifurahisha. Usijali.
Sasa sikiliza Aisha, kuna simu inaitwa Samsung, ushawahi kuitumia?
Ushawahi.
Hot 55 hiyo ushawahi kuitumia?
Labda unaosema wewe bado. Unajua ziko design nyingi.
Bado? Basi nitakununulia simu hiyo, yani hatari.
Nitashukuru.
Alafu nina mpango nikununulie renji. Renji ushawahi kuiona?
Sijawahi kuiona.
Sasa sikiliza Aisha, mimi nakupenda sana, ila naomba unifurahishe.
Hata mimi pia. Kwa hilo tu usijali.
Eh? Kweli yani nataka yani, unaniambia baby, angalia dirishani, kirudi chini nimekuisha mzee.
Kipindi hiko nakufurahisha na wewe pia unanifurahisha.
Yani kwangu usijali, yani hapa pesa kisima.
Yaani chochote utachokitaka utapata baby.
Yaani shida wewe unakuwa mbaili kwenye hela. Sasa ukiwa kwenye mbaili kwenye hela na mimi pia nakubania.
Ha? Nasema vipi? Yaani sitokuwa baili baby, nitakupa kila kitu. Yaani no one like you. Hakuna mtu kama wewe baby. Yaani kidevu chako hiki, yani ninapokuangalia, yani mwenzio, yani nipo hoi kabisa, yani hapa ilipo natamani kweli.
Usijali bwana.
Eh?
Nitafute baadaye.
Aisha, yani macho yako kama yananita haya.
Kawaida tu.
Mtoto umeniroga nini?
Hamna, mimi silogagi mwanaume.
Haya sasa sikiliza. Mimi nikutafute mida saa ngapi?
Kwenye mida saa 9 hivi ndio nitakuwa na muda.
Basi ikifika saa 9 nitakupigia simu. Tutakutana pale pale kwenye chimbo letu.
Sawa, kuhusu hilo tu usijali.
Tukutane pale pale kwenye chimbo letu.
Sawa.
Aisha mtoto.
Haya, baadaye.
Ah, basi poa.
Haya, poa.
Haya.
Bye.
Mtoto sengome basi jamani.
Bye.
Baba wale. Wazee sisi tunaburudika sana sisi.
Ah, sana. Burudika. Burudika zenu, burudika kweli kweli.
Kondo. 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 Wallahi na hapa. Kaseme tena na hili. Nitakuchinja. Nitakuchinja. Nitageuza mwili wako kuwa majivu.
Yanatoka wapi yote hayo bwana Minazi? Eh? Mimi sasa hivi naombea ni two things different kabisa. Nimeacha mambo hayo. Lakini haya mambo ni kwa ushahidi. Bwana. Ili la moto moto litaniunguza babangu.
Nasema siongei mara mbili. Mimi mlingoti chuma, bendera chuma. Nakwambia nitakugeuza majivu, nitakuchinja. Kaseme tena kwa mke wangu.
Sawa.
Paka we.
Asante. Tena umesahau. Mimi kama paka wanamuita nani yule paka anayewinda winda anawinda kuku wanamuita nani yule paka anawinda kuku wanamuita nani yule? Ile kubwa kubwa lile. Ndio mimi sasa. Kwa sababu ushaniita paka, sasa nataka nikuonyeshe nikiona nyama na kwa vipi navolia nyau nyau. La moto moto kwa mkeo.
Kidododo, kidododo, amona mganga kwiza kidododo mgwe. Kidododo, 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 amona mganga kwiza kidododo mgwe. Kidododo, kidododo, amona mganga kwiza kidododo mgwe.
Mama Minazi.
Ha, shemeji.
Mambo.
Karibu.
Asante, naona unaosha vyombo unaimba. Katika watu wanaoimba mtaa huu wakiwa wanaosha vyombo, wewe unaongoza. Ya right kama inkopo kuna tuzo. Ah, nakwambia Kililai wewe ungechukua tuzo. Kwa sababu ukiosha vyombo wewe unaimba. Alafu sasa kama tunaimba pale sema tu naitwa Mama Minazi. Ila nkopo na mtoto anaitwa Amina. Ah, watu wangesema tu Mama Amina.
Umekuja na jipya gani leo shemeji yangu?
Ah, mpya nitoe wapi mamangu? Mimi bwana kusema kweli mimi sijaja na mpya yoyote ila na kitu kinanichukucha. Bwana. Bwana.
Shemeji, karibu ukae.
Hata sijaja kwa.
Mke wangu, huyu anakwambia nini huyu? Eh? Huyu Kondo kakwambia hayo yote aliyokueleza Kondo ni uongo mtupu. Eh? Huyu Kondo umefuata nini hapa Kondo? Umemweleza nini mke wangu?
Kwani Minazi, mimi kuna ubaya kufika kwako?
Wewe umefuata nini hapa wakati mimi sipo unakuja kwa mke wangu? Wewe kama nani unakuja kama hapa?
Mimi nimekuja kumsalimia shemeji yangu. Ah, shemeji yangu. Mimi nimekuambia kipi kibaya eh? Kuna chochote nilichokueleza hapo kibaya kuhusu bwana Minazi? Hakuna chochote nilichoongea naye, ndio kwanza mimi nafika hapa na wewe unafika. Haya, kipi nilichozungumza mimi hapa?
Alafu sikiliza, nilishakwambia nitakufanya kitu hicho hautosahau katika maisha yako. Kondo mimi sitaki. Kondo mimi sitaki kuniharibia ndoa yangu. Ushazoea kuharibu ndoa za watu. Kondo mimi sitaki. Unanivurugia maisha yangu Kondo. Umefuata nini hapa kwa mke wangu? Una uhusiano gani na mke wangu? Mimi sipendi. Aliyokuambia Kondo yote muongo, mnafiki huyu. Huyu katai kuharibu ndoa za watu tu. Kwani unaharibu ndoa za watu?
Mimi siharibu chochote Minazi. Minazi, Minazi.
Mke wangu, mimi nasema vipi? Yale yote ambayo aliyokueleza Kondo ni uongo mtupu. Kondo yule mnafiki. Kondo yule kazi yake kutia fitina ndoa za watu. Yale yote aliyokueleza Kondo hapa ni uongo mtupu.
Tupeane nafasi kwenye kuzungumza. Hapa Kondo kaja kusema nini?
Mke wangu, mimi nishakuwa mtu mzima na ndevu hizi na ukubwa huu miaka karibuni 100. Leo nifanye utumbo kama mke wangu. Na kuheshimu sana mke wangu, siwezi kukuzalilisha. Yule Kondo muongo sana yule. Umeona vile vile midevu mengi lakini mambo yake kama ya kike.
Sasa nasema hivi, mpiga mluzi mwisho wake ataimba. Wewe utaniambia tu ulichokifanya kitu gani? Kwa sababu hapa Kondo kapita, kaja kanisalimia shemeji yangu, kuna ubaya gani mimi Kondo kunisalimia?
Mke wangu, mimi nakuheshimu na siwezi nikafanya mambo ya kijinga. Naomba yale yote aliongea Kondo achana nazo. Umenielewa? Mwana mke wangu, mimi naondoka zangu.
Yaani wewe ugoni sijui utauacha mwaka gani? Mtu mzima ovyo wewe baba, utanitafutia matatizo mimi kila siku. Mwanamume wewe ubadiliki. Ah, najuta.